You already know kwamba CFM ndo sehemu pekee ambayo wajanja wanapata vitu vya kijanja, updates kama zote. So cha kufanya wewe ni kitu kidogo sana tu. Fanya kama unaingia kwenye social platforms, unatufuatilia kupitia kurasa zetu za kijamii. Instagram tunatumia CFM Tanzania na YouTube pia tunatumia CFM Tanzania. Mimi sikuchukulii muda mwingi sana na kuletea one of the biggest stories hivi sasa, story kuhusu BET. So BET bwana huwa wanatoa awards kwa Black Entertainers tangia ilivyoanzishwa mwaka 2001. Hii ni show ya Kiamerika ambayo imestablishiwa 2001 na hawa Black Entertainment Television Network, na dhumuni lao ni moja tu, kucelebrate our Black Entertainers ambao wanafanya music, wanafanya film, sports na vitu vyote vya kisanaa. So one of the biggest issues leo kuhusiana na BET ni kwamba Black Entertainment Television Network wametoa awards kwa mara nyingine tena kwa wasanii ambao wanafanya poa kinoma noma. Na so story iko hivi, miongoni mwa Black Entertainers ambao wamechukua tuzo za BET ni pamoja na Usher Raymond, ambapo usiku wa tuzo za BET 2024 zilizofanyika katika ukumbi wa Peacock huko Los Angeles, unaambiwa mbali na kupokea tuzo ya Lifetime Achievement kwake Usher Raymond, pia ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume wa R&B Pop kwa mfululizo wa miaka 5. Lakini tukiachana na hapo, tunakuja kwake Tyla ambaye pia ni msanii wa kike ambaye amechukua tuzo za BET za Black Entertainment Television, akiwa ni miongoni mwa Blacks Entertainer ambaye amechukua. Tunakumbuka tu mwaka huu 2024 pia alibe nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini kidai design kwamba Tyla tena amekuja kuibuka kuchukua tuzo za BET mwaka huu 2024. Nikupitishe tu kwenye story fupi ya Tyla. Huyu ni South Africa singer na songwriter. Bwana huyu anatokea pande fulani hivi za South Africa. Sijui ushanisoma. Yeye ni mwimbaji pia anaandika nyimbo. Alizaliwa huko na kukuzwa sehemu inaitwa Johannesburg, unaona, na alisainiwa kwenye records za Epic mwaka 2021. Tunafahamu nyimbo zake kibao ambazo ametoa nyimbo kibao tangia amesainiwa chini ya records za Epic 2021, lakini miongoni mwa nyimbo ambazo zimemkuza na kukuza jina lake vyema kabisa ni pamoja na nyimbo yake ya Water. Nyimbo yake Water ambayo imemfanya amechukua tuzo za Grammy, lakini sasa hivi pia tunaona kajinyakulia pia tuzo za BET. Ushanifahamu? Tunafahamu BET wamekuwa wakifanya hivi kwa muda sasa, lakini nikukumbushe tu mwaka jana ambapo Black Entertainer aliyechukua tuzo za BET Black Entertainment Television Awards alichukua Coco Jones mwaka jana 2023. Lakini mwaka huu tunaona Usher Raymond amechukua zake tuzo. Pamoja na hayo ametunukiwa tena na tuzo ya msanii bora wa Hip Hop 2024 kwa mara ya tano, lakini haikumwacha mbali Tyla ambaye endelea kufanya vizuri sana kwenye game. Ushanifahamu? Hizi zilikuwa miongoni mwa updates tu kutoka BET Awards 2024. Wewe unahisi wasanii gani ambao walitakiwa kuchukua? Unaona kabisa mtu fulani alikopo asikose 2024 BET Awards. Unaweza kushusha comment kupitia CFM Tanzania YouTube na Instagram, ukashusha comment yako kwamba msanii gani unahisi Black Entertainer angepaswa kuchukua tuzo hiyo kwa mwaka 2024. Langu jina ni Limi International Presenter. That's what I go.